Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Haya, Yakubu ana miaka 3 ya mkataba.
Pale JKT.
Ah, okay. Hata mimi nimesikia lakini nimeona pia.
Sasa inakuwaje?
Kiukweli kwamba ni tayari amefunga mkataba hapo, lakini bado tunaendelea na mazungumzo na JKT sisi kama JKU yani kuwepo hapo kwa muda huo ambao aliojaza mkataba, lakini pia sio kama ana mkataba wa miaka 3, mkataba wake ni miaka 2, sema ana ile miezi 6 ambayo imebakia
Yeah, kwa hiyo JKT umeongeza mkataba mwingine
wa miaka 2. Kwa hiyo kule bado hajamaliza mkataba, kaongeza mkataba wa miaka 2.
na nyinyi mlikuwa mnalifahamu hilo?
Mwanzoni hatukulifahamu, lakini sasa hivi tumelifahamu. Lakini yote na yote, T na JKU wana ushirika mkubwa katika hizi taasisi mbili. Kwa hiyo wametuma barua huku, wametuma barua hiyo ya kumhitaji tena kuendelea, na sio peke yake, wako wachezaji kama wawili kutoka JKU ambayo barua hiyo imeambatanishwa na hao wachezaji wawili. Kwa hiyo tayari ameshafunga huo mkataba wa miaka 2, lakini pia tupo katika mazungumzo ambayo pia kama atakuja kuuzwa tuwe tunanufaika sote pia. Lakini pia hao hao JKT katika makubaliano ya taasisi hizi mbili pia kuna kasma kidogo ambayo ya huo mkataba wa miaka 2, ingawa tuna ushirika, lakini kuna kasma kidogo ambayo sisi pia katika timu yetu au katika michezo inaweza ikatusogeza mbele.
Kwa hiyo kwamba kuna kiasi cha fedha mnahitaji kukipata.
Kuna kiasi cha fedha kwa huo mkataba ambao amefunga hapo, lakini pia kama kutakuwa na timu ambayo inaweza ikamchukua kwa kumsajili timu nyingine kuondoa hiyo JKT, tutakuwa tuna makubaliano ambayo pia tutanufaika pande zote mbili.
Kwa hiyo hapa kilichotumika ni undugu.
Tuna ushirika yani hizi jeshi mbili hizi JKT na JKU tuna ushirika kwa sababu hata hapo mwanzoni ambao wamemchukua tulienda hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi wamemuomba pia, lakini kama linatokezea ishu nyingine, basi pia tunakaa pamoja kuona pande zote mbili zinanufaika vipi.
Lakini
Lakini yote kwa yote jambo hili limeenda kwa taasisi
Lakini hauoni kana kwamba ni kosa hili ambalo limefanyika?
La kujaza mkataba.
Yaani kama yani kwamba kufanya soka kama ndugu.
Unajua huyu ni askari mwajiriwa wa JKU.
Okay.
Kwa hiyo kwenda JKT ni sehemu mojawapo pia ya kazi, kwa sababu tunafanya hizo kazi kwamba wa JKU anakuja JKT na JKT anakuja JKU katika ushirika mbalimbali wa maendeleo.
Sasa ule mkataba anaotembea nao ukoje sasa?
Ule mkataba totally anaendelea nao. Nafikiria kuhusu kwa mwanasheria tayari kuna vipengele ambavyo wameviona haviko sawa virekebishwe, lakini ikithibitika kama kweli ana nini JKT wanaweza wakamtoa kushirikiana na sisi, muhimu makubaliano tu.
Kwa
Yaani kufunga mkataba na JKT haizuii kwamba asende timu nyingine yoyote. Kama itakuja makubaliano yatafanyika, hakuna shida.
Lakini kiuhalisia kwamba mkataba wa klabu ya soka ya Simba nao na anaendelea kutembea nao.
Mkataba ambao aliotumiwa kwamba angalie huo bado alimkabidhi mwanasheria wake, lakini tayari na huko ana mkataba wa JKT ambao umeongezeka miezi 2 pamoja na ule ambao uliobakia mwanzo.
Kwa hili ambalo limetokea na kwa mujibu wa JKT wanazungumza kwamba hauzwi, yani bado yupo. Tuzungumze kwamba dili limekufa la Simba au la?
Mimi siwezi kuthibitisha hilo. Unajua, mara nyingi wachezaji hawa inaweza ikatokezea kwamba mtu hauji, lakini hafla ukaja ukasikia tayari deal done. Kwa hiyo wanaweza wakasema kwamba hauzi, pengine inawezekana wao wana mahitaji zaidi na huyo mchezaji.
Ama wanahitaji kufanya biashara zaidi, si ndio?
Ndiyo, lakini kwa upande wetu sisi JKU tuko pamoja na JKT kama taasisi ambazo zina ushirikiano wa muda mrefu na ni sehemu ambayo ya kazi.
JKU anaweza kafanya kazi JKT kwa mujibu wa misingi ambayo tumejiwekea, lakini pia JKT anaweza kufanya kazi JKU. Kwa hiyo hilo halina shida, ni sehemu kama ya uhamisho inawezekana, au ya mafunzo pia tunatumia hivyo.
Lakini wewe mwenyekiti uko pale pale na kipengele chako, bila shaka lile la Faisal linakuuma sana, kwa sababu kipengele kila ukizungumza kipo.
Kile kipengele hakiondoki tena kwa sababu tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo sasa hivi ikitokezea dili kwamba Yakubu anaenda timu kubwa hapo ndani ya nchi au nje ya nchi, basi tutanufaika JKU pia.
Basi nikushukuru sana katibu.
Haya, asante sana, tuko pamoja.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.